Katika maisha kuna changamoto nyingi ambazo mtoto wa kike anakutana nazo, hivyo ni muhimu sana kumsaidia na kusimama naye katika kufikia malengo yake. Katika kulitambua hilo, uongozi wa kampuni ya QNet kupitia Charity Foundation Rhythm Zanzibar imefanya bonanza la kuitambua thamani ya mtoto wa kike katika kijiji cha Kidoti Kaskazini Unguja. Amezungumza mwakilishi wa QNet ndugu Mukrim Abdalla kuwa dhumuni la kufika katika kijiji hicho ni kuwasaidia watoto wa kike wanaoishi katika mazingira magumu na waweze kujitambua wao ni nani na wana nafasi gani katika jamii.
Tupo kwa ajili ya kufanya biashara mtandaoni, lakini tuko hapa Zanzibar kama taasisi ya Max Out E-commerce, na lengo letu kubwa ni kufanya biashara kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe, kujinyanyua katika hali zetu za kimaisha, lakini kuwasaidia na watu wengine. Kama mission ya kampuni yetu tunavyosema ni Rhythm, raise yourself to help mankind, jinyanyue wewe ili uweze kuwasaidia binadamu wengine. Na hii ni mission ambayo ni mwendelezo wake. Kwa lengo la kutoka mjini kuja Kidoti ni moja kati ya kuja kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu katika shehia ya Kidoti, lakini kwa ujumbe wa kwamba ni kuweza kujitambua kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha wao wenyewe waweze kujitambua wao ni nani kama watoto wa kike, lakini na kuwasaidia katika mazingira magumu ambayo wanaishi kwa kidogo ambao tulichokuwa nacho. Lakini huu ni mwendelezo, kwa sababu tuko tunafanya shughuli hii kwa Zanzibar sasa tuna mwaka wa 4 tunaelekea mwaka wa 5, lakini bado ni wachanga, lakini tunajaribu kutoa misaada sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu katika jamii ya Kizanzibari kuweza kujisogeza katika matatizo ambayo wako nayo.
Naye afisa elimu msaidizi Bakar Musa amezungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini na kutoa shukurani za dhati kwa kampuni hiyo kwa kutoa msaada katika kijiji hicho.
QNet tunashukuru sana sana kwa msaada wenu huu mzuri ambao umenufaisha jamii ya Kaskazini, hasa shehia ya Kidoti, Kigunda, Kidoti, Tazari na Kilimani. Kwa hiyo tunawashukuru sana QNet. Kwa hiyo likitokelea jengine kama hili, basi tunawaomba sisi tutakukaribisheni kama mkoa, tuko tayari muda wote mje na jambo jema kama hili.
Aidha, Sheha Kidoti Hamadi Makame amefarijika sana kwa kampuni hiyo kufanya bonanza la kuwasaidia watoto wa kike kijijini hapo.
Katika bonanza hili, kwanza nawapongeza sana waandaaji wa bonanza hili, wadhamini wetu QNet, kwa kutufikia katika shehia zetu tatu, Kidoti, Tazari na Kilimani. Tunashukuru sana tena sana.
Mtazamaji wa KHD Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video hii. Tatu Muhidin, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.